Wakazi wa Kabahati katika kaunti ya Nakuru wamezua rabsha baada ya timbo iliyo karibu na makazi yao kuvunja kuta za zaidi ya nyumba 20.
Kwa taarifa hii na nyingine kutoka kaunti mbalimbali, huyu hapa mwanahabari wetu Mbaruk Mohammed.
Wakazi wa eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru wamezua rabsha baada ya timbo la Kagoto iliyochimbwa karibu na makazi yao kuleta madhara. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, utumizi wa vilipuzi katika timbo hiyo umepelekea kuta zaidi ya nyumba 20 kuvunja nyufa na pia kuzamisha vyoo vyao. Kwa sasa shughuli katika timbo hiyo zimesimamishwa huku viongozi wakitaka mkutano uandaliwe kujadili njia ya kumaliza mgogoro huo.
Mimi nilikuwa naoga, nilichapwa na mawe, ilibidi nimwage maji karai nifunike kichwa.
Sisi tutalilia nani? Tumelilia Mungu juu Mungu ametuweka uhai, tungekufa sisi wote.
Katika kaunti ya Taita Taveta, shughuli za kawaida katika timbo inayotumika kwa uchimbaji madini katika eneo bunge la Wundanyi zilisimamishwa siku nzima baada ya wafanyikazi kugoma wakidai kunyanyaswa na mwajiri wao. Wafanyikazi hao walizua msukosuko katika mji mdogo wa Kishushe, hali iliyosababisha usimamizi wa shughuli za uchukuzi katika eneo hilo.
Mimi kudai haki yangu ninakosa gani? Katiba imenipa nguvu kama kiongozi niliyemchagua kwa kumpigia kura, hata nitetea, niko na haki ya kujitetea mimi mwenyewe.
Na hatimaye viongozi kutoka kaunti ya Baringo wamesema kwamba wamechoshwa na siasa za mwaka 2022 zinavyoongozwa na baadhi ya viongozi wa eneo hilo badala ya kuzingatia maendeleo na kuangazia ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta. Walizungumza hayo katika eneo la Kitumbe, wodi ya Tenges, katika mazishi ya Samuel Elkuto. Silas Tochim, mwakilishi wa wodi ya Tenges, alisema kwamba wanasiasa wameibua mbinu za kuweka wananchi katika hali ya uchaguzi badala ya kuzingatia maendeleo. Mbunge huyo alisema kwa sasa ni wakati wa wanasiasa kufanyia wananchi yale waliowaahidi kwenye manifesto zao. Tochim alimtaka mwenyekiti wa tume ya NCIC Francis Ole Kaparo awakamate wabunge na wanasiasa wachochezi.
Sijui Ole Kaparo na hii NCIC wanafanya nini? Na tumeambiwa hii mambo ya kuandika WhatsApp, Facebook, let us be very careful, kwa sababu maneno ambayo tunasema na kuandika inaweza kuwakisha moto.
Mwenda zake Samuel Elkuto alikuwa askari mkongwe enzi za utawala wa mkoloni. Mbaruk Mohammed, Runinga ya Citizen.